Kweli mami ya Sara mai wange. Mai wange Maria Rokendo mushiati. Kweli mami ya Sara mai wange. Mushiatisi mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiati. Kweli vinarubukuda vyadechera majini buyuda nikadika virindi buyuda nibyadika matambiso mwami wa Bayuda. Kweli mami ya Sara mai wanje. Oh mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiati. Kweli mami ya Sara mai wange mushiatisi mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiati. Kweli vinandi buruda vyadechera majini buyoda nikadika vikuri buyoda vya mwamati wadaminyo mwami wa Bayuda. Kweli mami ya Sara mai wanje. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiati. Kweli mami ya Sara mai wange Mugiadisi mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Kweli mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Ah. Kweli mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Kweli mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Ah. Oh. Kibali buyoda shatechera majini buyoda nikadika birembo buyoda vya mwamati badaminyo mwami wa Bayuda. Kweli Maria Rokendo mwami wanje Maria Rokendo mushiatisi. Mwami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Kweli mami ya Sara mai wange. Oh mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Sia. Oh mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Kweli mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Ah. Kweli mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Kweli mami ya Sara mai wange. Oh mami ya Sara mai wange Maria Rokendo mushiatisi. Shangwe ya Yesu. Ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, ni wewe wanitosha. Ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, ni wewe wanitosha. Ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, ni wewe wanitosha. Baba, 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 ni wewe wanitosha. Uzima umenipa, amani umenipa, furaha umenipa, ni wewe wanitosha. Oh Baba, Baba, ni wewe Baba yangu ni wewe wanitosha. Shangwe. Unakaribia, unamshikamo, unakaribia na unajua huyo ana nini ndani mwake? Angalia juu yake, kuna pembe mbili. Na kuna mtoto ambaye nilitabiria pembe kwa kichwa zikatokea, nikaziona hivi, watu wakaziona kwa macho, wakaziona hivi na wakaziona ndio hizi. Huyo mama aliharibiwa. Kuna demons zinakaa ndani mwake ambazo anaona waliokufa na wanamzingira sana, wanamsumbua, wanasema aende naye. So usialali. Unajua tunasema wakati mwingine Yesu anasaidia watu wake kwa njia fulani. Huyo mama unayemwona huko nyuma, hiyo ndio shida ambayo imemkumba na ilimwanza tu kaingia ndani mwake. Kwa hivyo anaona vitu vikimuongelesha, yani anasikia vinamuongelesha, anaona vingine. Zingine zinamwambia mama, tunaweza safiri tukaenda, anaweza funga vitu kwa nyumba akaenda, asema Roho wa Bwana. Kwa hivyo kuna shida inamkujia hivyo kama mapepo batidi iko kwa kichwa. Kuna pembe mbili ambazo zinaonekana juu yake na ambazo si nzuri sana. Mtumishi wa Mungu amehubiri hapa maandiko, kwa hivyo muaminie. Nani ako naye? Unasikia chenye nasema?
Ndio mtumishi. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Elezea. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Huyu ni mama mkwe wangu, usiku halali. Ana mume wake aliaga 5 years ago. Saa hii anamuita, anamwambia kuja tukule tulale pamoja. Ni kweli venye mtumishi wa Mungu amesema.
Sasa zinainuka ni pembe mbili. Maana yake kuna kitu anakijua kuhusu mume wake. Hajawahi toka ndani mwake. Watu waliokufa, alafu ameitana waliokufa. Hiyo sio spirit ya atitoka.
Ni kweli.
Hebu kuja na hapa nimuone tu. Sababu nimeona tuko naona pasini anajaribu kumuombea. Sini ya kujiombea, kujimuombea hapa kwa madhabahu. Sini yako wapi? Mushivala sha machelizo shino. Luchendo lokhutsia mwikulu nolutinyu. Lwenyanga yabo abayikanila. Nibo balirora bwami bwa Nyasaye. Zimirira. Sijasema mkwe hapo wengi, nilisema tu yeye peke yake. Amwachie, wachana tu naye. Imekaa ndani mwake kwa muda. Na anawaona kabisa. Unajua anawaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mkwe wangu huyu anaona waliokufa. Hiyo kijiji anahesabu huko ushago, yote anamaliza kwa laini.
Na walikufa.
Na walikufa wote. Na halali. Tangu Thursday hajailala. Tulikuja on Sunday.
Hapa Sunday
Ndio tulikuwa hapa mtumishi.
mimi nikamwombea.
Hapana, aliombewa na
Sasa hiyo mlikuja saa ngapi?
tulikuja hapa kitu saa 7.
Saa 7 ni ibada nyinyi. Ndio mjidai mnakuja Sunday. Si ibada mnaachanga saa 5, saa 6. Tuko hapa kwa mambo yenye tunajenga imani za watu. Tunaanzanga ibada 6. Unajua usiambie mtu naenda kanisa ati nimekuja Sunday na ni saa 7.
Kweli mtumishi, tunaomba utusamee.
Very bad.
Alafu
Mimi nikamwombea.
ukamuona. Ulituona ukatuambia mama ako na majini.
Wapi? Huyu mama ndiye alikuwa huko mwisho.
Inatakikana kabisa.
Hamjui, mnauliza. Unajua sipendangi sana kuargue. Mnauliza. Sasa imekuja saa ngapi? Huyu anapona. Sasa mnakuja saa ngapi? Oh, huyu ndio nilisema pale akiwa huko kwa kona.
Kabisa akapewa maji, akapewa kitambaa.
Akapewa Sema mambo yote, sema na mengine ya kwenu, siseme tu ya hapa. Sasa hiyo ni dhabihu ya nabii ama ni ya kuombea ombi la moto? Si mngeniambia ningeomba, ningejua mapema. Mbona mkusema mchana na mimi ningejiandaa, ningemuombea, mseme mnakuja. Mlipigia nani? Bishop alikupigia? Sasa akiwa kazini hata ni shida. Hata tumekuwa naye kwa kazi yake jana. Hata yeye alisahau kuniambia. Mlipopiga amlali. Saa hii hiyo ziakisha moto. Sasa hii nitatoa wapi makaa? Surely. Mnataka nifanyeje? Wakati tu aliambiwa enda ujinawishe mara 7. Na sijui Mungu ananipanga kibali cha kudili na mashetani walio wazimu. Na huyu si wazimu, hii ni mashetani tu. Huyu si wazimu. Si wazimu hata. Ni zinamsumbua ni hizo. Inafaa ziondolewe. Zitoke ndani mwake, asizione tena. Zirudi makaburini. Sasa badala ya kusumbua bishop akiwa kazini, si mngenipigia mimi. Mnaonanga TV. Na unauoni namba ingine hapo. Na hata ya bishop haikuangi. Saa zingine unashtuka. Sasa huoni mbele wala nyuma. Senior yako. Hebu saidia huyu mama, muelekeze alafu tu. Sasa tafanyaje sasa? Ni lazima ni kama ni yetu niliona huko, si hata hapa huko. Huko kwa kona ni yeye. Kama ni yeye niliona huko nikasema huyo lazima aombe ombi la moto. La sivyo zimemtesa na haiwezi toka hivyo. Kuna maombi mengine nilifundisha nikasema, unajua nimehubiri miaka mingapi? Kwa umri yangu nimehubiri miaka mingapi? Sio mwaka mmoja. Na sibahatishangi. Na sisemi mimi nimehubiri, nimeenda mikutano, nimeenda cruise, nimefanya evangelism. Kwanza nimefanya door to door evangelism. Hiyo nikamaliza. Sasa hii sifanyi door to door evangelism, nimeachana hiyo, nimeachia youth. Nimekuja nikafanya evangelism sasa ya crusade. Unajua kuna tofauti ya kumobilize watu. Ile ya kwa junction ka junction watu watatu wanne, unasema nimefanya mkutano wewe. Nikamaliza nikakuja kwa crusade. Nikamaliza nikaanza kwenda kutembea kwa crusades. Nikamaliza nikaanza kuombea wagonjwa kama wanapona. Ongea na mimi. Ongea na mimi. Ongea na mimi. Ongea na mimi. Ongea na mimi.
7,
Ongea na mimi. Unaniona? Inua mkono wako hivi. Mimi naitwa Nabii Asheri. Sema Nabii Asheri. Sema Nabii Asheri. Sema Nabii Asheri. Nabii Asheri. Sema nabii. Sema nabii. Asheri. Asheri, unaona nini?
Naona nini?
Unaona vitu gani?
Nitaona kutetema.
Eh?
Jisinyi.
Unaona vitu gani?
Jisundu nikia.
Sasa senior, ulikuwa unamuombea? Mnaga. Oh, ulikuwa unauliza wanaendeleaje? Ndio hawa. Baba yetu wa mbinguni, vinavyomtesa na vikomeshe kwa anga, mfalme wa majeshi, visisimame mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Adamu, vikatoke ndani mwake kwa damu ya moto, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hiyo moto mpaka ombewe moto. Haya, wacha atulie hapo, wacha keti huko. Keti hapo mama. Hey. Mimi nawe ukitaka kuombe vizuri unajua pia nasi tunakuwa na utaratibu. Alafu hata kama unaweza ongea na mimi ama bishop, mimi siongelangi mambo za gharama na dhabihu. Karani yuko tu vizuri. Hata bishop sidhani sana. Na jinsi ambavyo ilivyo, unatuma dhabihu lako la kukusimamia, wanapanga, wanapangilia, alafu ananiambia Nabii Asheri ujiandae. Kama vile dhabihu la mwenye jana tunaandaa kesho moto. Tuko tayari. Hata yeye mahali alipo anajua Sunday sina shughuli nyingine, naenda kutakasika. Imagine tunapita kwa hiyo. Yesu ainuliwe. Ya, kwa hivyo dada aliye pale, huyu mama ataponea tu. Na nilisema wakiponea hapa mnashiriki hapa, si vizuri? Jamani, inua mkono wako useme amen. Ya. Watu isipokuwa mioyo za watu sometimes inakuanga na ugumu. That's why lazima tugaramikie kufunga, kuomba na kuamini. Mungu alinipa mkono wa uponyaji kama hujui. Nina mkono wa uponyaji. Nina mkono wa baraka. Na nina mkono wa vipawa. Na kwa ulimi wangu una uwezo fulani, lakini huwezi jua. Kuna jambo ambalo naweza wapa ushuhuda kesho na uone chenye Mungu alifanya ama chenye Mungu amefanya katika maisha yangu binafsi. Ndio fananisha na yako uone kinywa cha nabii kina uwezo gani. Kinywa cha nabii kina nguvu. Unajua nimesema hapa awali, wakati unaona unaweza fanya mambo yote mazuri, kitu cha kwanza tafuta vifaa vya utakaso. Tembea na vifaa vya utakaso. Nashukuru sana dada wetu ako hapa, anaitwa nani? Dako pale. Alitumanisha vifaa juzi na akapeleka, na nikaongelesha mama yao nyumbani. Wakati ilikuwa kesha Sunday. Wakati Roho Mungu alinena kuhusu nyumbani. Kweli watu walikuwa wamekuja, mama akanieleza watu wamekuja mara mbili. Wakaja saa 3, wakakuja wanataka kuvunja nyumba, wakatakate ndugu yake ambaye alibaki peke yake, wengine wote walikufa. Mwingine wakamharibu, ni kama ameharibika, anaongea peke yake. Kwa njia gani watu wanaharibu watu? Mama yake wameharibu magoti. Mnasema hakuna kuharibu. Wakakuja juzi, hawakufanya kitu. Usiku tu, wanakuja usiku. Ndugu yangu, kuna wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanakuwinda, apart from watu spirit zinakuwinda. Kaa kwa kanisa ya kiroho itakusaidia siku moja. Hata kama sio leo, hapo kesho. Nimesikia mtumishi wa Mungu Bishop akisema tubarikiwe kifedha. Roho Mungu akaninenea, hawa wanajua chenye anasema. Then wengine wanasema kwani hatujabarikiwa tangu tuanze? Unajua si what wangapi mama, wangapi washaienda kliniki? Wanaume mnaenda kliniki kujifungua nini? Mnaenda kujifungua vitu gani kwa kliniki? Wamama inueni mikono, wachana na wanaume. Oh, si wanaume, sorry, nilidhani unajua mmekaa mkono wa wanaume kashtuka. Nauliza, ulienda, simama, inua mkono. Ulienda kliniki mara ngapi? Mara 3. Kufanya nini?
Galileo.
Alafu mara ya mwisho?
Naenda date 22.
Oh, yani umeenda kliniki, wewe nitakuzungumzia mambo yako ni mazito. Mwingine ako wapi mwenye alimaliza?
Mnajifinya finya nini? Wangapi walimaliza? Yaani walienda wakamaliza. Ulimaliza? Ulienda mara ngapi? Ya mwisho, yani ya mwisho unaweza kumbuka ulienda mara ngapi?
Sikumbuki.
Yeah. Lakini ulikumbuka kuenda. Lakini saa hizi?
Sikumbuki.
Lakini ulikumbuka ukienda.
Eh.
So wakati ulimaliza ukumbuki?
Sikumbuki.
Kwa sababu ulimaliza. Nani anaweza kumbuka ya kliniki? Ulienda kliniki? Mtafanya niulize wa baba. Mlienda kliniki? Nikiwa na miezi 3, ikifika miezi 5, 7, 8, alafu 9. Kati ya hizo 3, 4, gani inakuanga afadhali? Ya mwisho ama ya kwanza? Ya mwisho ni kali. Lakini hata kama ni kali ndio kumali. Mwenye masikio afanye nini? Jehova atukuzwe. Kama kwa maisha yako hujawahi sikia uchungu na kuona unatumika kwa uchungu na kuomba kwa uchungu na uone ni uchungu, ujue bado ungali na safari, ungali ukuje tu kliniki, uendelee tu kuja kliniki. Siku yenye itakuwa ya mwisho tutakwambia. Tutajua. Siku yenye nitaona unagaagaa hapo huko nyuma, huko nitajua ni ready. Unajua ilikuwa kesha moja kama ya leo. Mama, ndugu mmoja akaja na mama, hata sijui waliendanga wapi. Aki mimi si mkono huu Mungu atakuja ubariki. Unajua sijuangi watu. Huyu baba akakuja tukakaa naye huko ndani na mke wake na katoto kasichana. Baba akaniambia katoto kangu aka kasichana kanafura tu tumbo. Nikamwambia, akasema, nikamwambia baba, wewe unaona ni nini? Akaniambia nilipelekwa hospitali wakaniambia kana damu ya growth. Damu. Nikauliza mama, wa mama wanapendanga kusoma nyota. Wewe ukisoma nyota unaweza ona hiyo damu iko wapi? Mama akasema mtoto wangu amegonjeka mwaka mzima. Nikamuuliza mwaka mzima analia tumbo inafura na analia Wakapima akasema growth. Nikamwambia baba, huyu mtoto ana mimba. We, tulikosana na yule mzee hapo. Akauliza mke wake, ulikuwa unaleta nini huko? Wanasema mtoto wangu ana mimba, wamemuona na mimba. Wacha, alikuwa anatoka hapa Kangemi hapa. Mmemkumbuka? Waruku ya. Mpaka ikawa watu wanasema sasa nabii kweli maono leo imepotea. Na kweli hapa nikakemea hapa sababu anataka nikemee pepo. Nikakemea hapa pepo likatembea ndani mwa tumbo. Likilitembea akiwa amelala chini hapo. Nikaangalia nikamwambia mama, halitoki. Mama hapana. Kuna mtoto wangu hiyo ni mapepo wametembeza mtoto kwa waganga, waganga, waganga. Alijifungulia wapi? Na nikamwambia weyore, hawajawahi hata sijai waona tena. Aibu ziliwashika wenyewe. Maana hawa wananiambia kweli hao ndio wanakaa na mtoto, mimi simjui mtoto. Lakini wanasema analia, anasumbuka, wamemtumia jini. Unaona hii mambo ya kwenda nyumba kwa nyumba, hii maombi ya manyumba hii. Hawa watu wanaombea kwa nyumba hawa, mjihadhari. Naambia kweli, watawamislead sana. Yesu ainuliwe. Naambia kweli, hao ndio walikuwa wanapenda kwenda, wanaenda kwa nyumba fulani, wakiona kabendera kwa nyumba wameingia. Wakiona kabendera wameingia. Wanaitwa waombaji, waombaji. Mimi si muombaji. Mimi ni prophet.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtu wa maono. Sasa walimwambia huyu ametumiwa jini. Alafu anakuja anazalia wapi? Kwa sababu nilimwambia, wakaenda kesha, wakaenda hawakuonekana Monday. Nini Sunday? Sunday. Monday wananitafuta, nabii uko church, amezidiwa. Wakakuja hapa saa 2 asubuhi. Napigiwa simu, wale waliokuwa wa Friday wamekuja, mtoto anazimia kwa church. Nikamwambia pelekeni huko juu aende kujifungua. Huko juu ni clinic. Na unajua ni huko ni juu. Sema amen. Wewe ushaiona kliniki ikiwa juu? Upeni huwezi panda ngazi. Lakini huko upstairs. Na akazaa, na wakamuita Asheri ama sijui walimuita nani. Alafu wakapotea. Ni sawa, haina shida. Hata sasa labda ni mtu mkubwa tu. Jehova tukuzwe. Yaani mpaka unashindwa wangu unaweza ambiaje mtu. Alafu kile kitu ambacho kinaharibu watu. Ukinena na mtu hapa, kuna mtu anaweza kuja tu anasema, niambie jirani yangu wa mkono wa kulia anaitwa Joyce ndiye ameniibia sufuria. Mpaka unamuuliza, baba, please, hata Mungu akuonyeshi. Namwambia si yeye. Hapana, mpaka atoke hapa aende atafute mtu mwingine amwambie. Sasa utaenda hivyo upate muomba akwambie ni yeye. Yes, umeona huyu afadhali ana maono. Alafu ukienda si yeye. Jehova atukuzwe. Sikiliza sauti ya prophet. Unajua unapokuja kwa nabii, wachana na mambo yako yenye uko nayo, yenye unajua ama unafikiria, wachana nayo. Patia nabii nafasi. Haleluya. Yeah. Ukiwa na mtoto mdogo mgonjwa, umeenda kwa daktari. Ukiona daktari anasema tunatibu hapa na hapa na hapa, usimwambie hapana, hapana daktari bwana, hizo sindano tatu ni za nini? Na sidunge tu moja. Mwenyewe anajua. Sasa ukianza kumsulutisha vibaya, anakuachia mtoto wako. Kwa hivyo ukija hapa, naweza kuambia chenye Mungu anataka kukuponya. Nikwambie please. Nikikwambia ni vile nimekueleza. Nikikwambia ni utakaso, haki hatuende wapi, itakuwa tu utakaso. Hatujificha kwa mashimo 10. Itakuwa tu hivyo. Kwa hivyo ndio nimesema mtumishi wa Mungu Bishop, Nairobi tusiruhusu kesha mbili. Sababu hata hapa kuna watu wanatoka mbali. Si ni ukweli? Nabii akiweka kesha, Bishop akiwa hapo, afadhali Jumapili, but inafaa wote tukue pamoja. Unajua shetani ana mbinu zake na ujanja wake tu. So hata iwe Roho Mungu amesema hivyo. Nabii akiweka mmoja crusade kesha, wacha sote tukue pale because huyo ni prophet. Lazima ufanye nini? Lazima ugharamike. Usipogharamikia injili utazidingi tu kusema sina, maisha magumu, maisha, na watu wanapandia kwako wakienda. Yeyote asiyegharamikia injili, angalianga aendi mbali, hata hakuna mali anaona, hata mbingu haoni. Ukitaka ujue unaanza kupata baraka wa baba na wa mama. Amen. Nulie pale nyumbani. Ukitaka kujua unaenda kuwa tajiri, dadu, utajuaje? Yaani wewe huna, lakini unatarajia kuwa tajiri. Utajuaje? Utaota ama utajuaje? Patia hata huyu ndugu. Utajuaje baba? Huwezi jua. Wewe utajuaje? Ati?
Nikiota.
Wewe unaweza ota. Si utangoja sana. But ati ngoja sana. Ushaiota.
Eh.
Alafu kweni tajiri. Eh?
Hapana.
Alafu unajua kuna ndoto ingine ya tamaa. Babu, naweza nifanyaje?
Ninunue Prado, nijenge nyumba nzuri, nipateko hii. Oh Mungu, gari ikipita mbele zangu. Mungu ukinipa hii kwa jina la Yesu, ulisema chochote tuonacho tukisema tumepata, na receive kwa jina la Yesu napokea. Kwa utangoja sana. Utangoja. Alafu siku ukilala ndio unatembelea kwa hiyo gari. Unajua Mungu anakutembeza usiku watu wasikuone. Unatembelea gari ya wenyewe usiku. Ukiamuka hata kuna hata fare kwenda town. Nauliza yule mwingine, dad umetoka Uganda, utuletee vitu vya Uganda. Wewe nani anaweza jua? Anaweza jua ako karibu kubarikiwa? Mpatie huyu. Unajua tuko kwa imani. Utajuaje unaenda kubarikiwa?
Bwana asifiwe. Ukiona unaelekea kubarikiwa, jambo la kwanza unaona ya kwamba kama watu hawako wanakuja kwako kuomba kitu.
Oh, utangoja sana. Kuna watu hatuwezi muona kwa nyumba. Patia yule wewe. Ati watu ati wataanza kuja kuomba na wanaona una. Mtu anaona una, anaona una, ati ameona anaanza kubarikiwa anakuja kuomba na anaona una. Wacha na hiyo. Wewe dada tuambie. Ai, kwani kunaendaje? Baba, tusaidie. Ukitaka kujua umeanza kubarikiwa, utajuaje?
Nitasema hivi, wakati unaona maybe umeanza kudharauliwa, kukataliwa.
Yes. Hiyo ni ile ya kitambo. Nasema saa hizi ukitaka kujua kuanzia leo mimi naanza kuona ninabarikiwa, unajuaje? Kuna kitu kimoja tu. Simnisaidie mtu mwenye anataka kubarikiwa. Yaani hata huwezi jua kama unataka kubarikiwa. Nisaidie, nisaidie. Ya, hakimu nichangie tu, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa kuanzia nao, nikitaka kubarikiwa,
Ukitaka kuona. Unaona uko karibu na kubarikiwa.
nikiona niko karibu kubarikiwa, nianze saa hii kutoa chenye niko nacho.
Yes. Utatoa. Kama unataka kuwapeti, toa basi.
Kile niko nacho already nishatoa.
Unaona sasa, hiyo ni vitina. Hiyo ni vitina, anaambia watu ati nimetoa sasa, nimetoa. Unaona, na Biblia ilisema ukitoa usiambie mtu, sasa umetuambia. Aya, hakuna. Jehova atukuzwe. Patia ile ndugu. Naona Ingosi na yule ni kama wanajua. Patia huyu.
Naona kulingana na mawazo yangu ndio mitihani inazidi kabisa.
Yes. Ndiyo ile ile nilikataa. Mitihani maji. Hakuna. Hiyo ushaku umepita. Hiyo na kwangu umepita. Hiyo na kwangu umepita. Sasa unaona baraka. Unaona unaenda kubarikiwa. Mitihani yote umemaliza. Hii inapita. Nimeanza kubarikiwa. Utajuaje? Nitawaambia sasa, Ingosi ukianguka na oh, aki unisamee tu. Si kuenda hiyo safari ya kwenu, lakini next week aki nilikuwa tu. Sema Amen.
Bwana asifiwe. Ukiona unataka kubarikiwa, unaona vile pesa inaingia kwa mfuko na vile maendeleo, na ukianza tu kitu.
Kidogo upate. Kidogo tu upate, lakini sasa sijui nani anakuongoza tu unaanza kuweka ati vile pesa inaingia na vile pesa unapeleka unaenda, ati ukiona sasa unaanza kwenda nini ati Naivas, ati leo umekataa kula chakula ya hoteli ya Kawangware, unaanza kwenda Yaya. Na ni ukweli, amen. Mnajua kuna hoteli ziko tu, ni hoteli ama tunaitwaje? Chicken Inn, eh? Ni wangapi wanakaa Kawangware? Chicken Inn iko wapi? Iko hapa Kawangware. Unajua Kawangware kuna hoteli nyingi sana lakini hakuna Chicken Inn. Huwezi enda kununua Chicken Inn kama una gari.
Hawezi, utaendaje na una gari? Mnaendanga? Ngoja kidogo, mnaendanga? Mnaendanga? Kuna kuku za Chicken Inn Kawangware jioni wanauzanga hapo kwa barabara. Zinaitwa katakata. Zinafaa ziitwe katakata in ama Bwana pewe sifa. Lakini huwezi nidanganya. Haleluya. Haleluya. Ya, na naambia kweli. Katika taifa letu kuna vitu vya watu na vitu vya watu. Tofauti mara ngapi? Mbili. So lazima ujinyime unaenda huko. Na ukienda huko hata watu watajua tu haufai kwenda huko. Sema amen. Ya, watu watajua tu. That's why unaona ukikaa Kawangware unatumia nini? Unatumia inaitwaje hii? Inaitwaje hii delivery what? Ile pikipiki. Unapiga, una order, yani watu wasione ukienda, una order. Watu wasione ukienda, unafanya nini? Unajua ukitaka kula kwenda Chicken Inn lazima kwa nyumba yako kuna uma. Kwa nyumba yako kuna ile inaitwaje ile kisu inakuanga ni kama msumeno. Focus ni uma. Ili inakata hivi. Kwa nyumba yako lazima uwe na serviette. Sio tissue. Unajua kuna tofauti ya serviette na tissue. By the way, nimeingia nyumba moja nikakuta wameweka tissue kwa mlango. Ukinawa unapanguza na tissue. Na nilijikaza tu tukajipanguzia, sasa tafanyaje? Nikauliza serviette, wakaniambia nani rarua hiyo? Huyu hafai kwenda Chicken Inn baada ako mbali. Sema amen. Hallelujah. Unajua Jehova atukuzwe. Chicken Inn ni Chicken Inn ama ni nini? Ina wenyewe. Ina wenyewe. Nikuulize swali, kuku ya Chicken Inn na ya Kawangware gani kubwa? So you mean unaweza acha ya Kawangware unaenda kununua pisi mbili, haina kichwa, haina miguu, haina mara, haina imondo. Uende, hiyo ni ndoto. Mpaka uwe uliacha, mpaka uwe ulifanya nini ndio uende, la sivyo bado. Ikiwa unaweza kuwa unaenda kununua shingo hapa Kawangware, utaenda Chicken Inn? Bwana pewe sifa. Ninawajenga tu na mtakuta nabii anasema kweli. Haleluya. Unajua nilichukua mama yangu alikuwa huko, nikasema mama, we ni mama ulinizaa, kuja tuende nawe hapa tu karibu upate lunch. Nikampeleka tu hapa karibu, si mnajua hapa karibu hapa ni jirani tu hapa ukivuka kidogo. Yaani ni kujikaza, mama nataka nikupeleke kule, mama aliyenizaa nikupeleke kule lunch. Tukaenda naye, akaniuliza na huku kuna lunch? Nikamwambia huku ndio unakula? Nikamwambia nimeona tu nikuleta, maana sina nafasi ya kupika saa hii hapa na kwangu ni mbali, so tukule turudi. Nikamuuliza utakula nini? Utakula nini? Unajua tuko hapo. Utakula nini? Akaniambia wakiwa na sukuma na ugali ni sawa. Sukuma na ugali ni sawa. Nikasema Mungu wa Israeli, hapa kuna sukuma mami. Na ulikuwa unaleta huku ya nini? Nikamwambia hapana, nataka ukule kuku. Hizi ni kuku. Ati hizi ndio mnaita kuku? Jehova atukuzwe. Na kweli hizo hatuiti kuku. Hizo zina wenyewe. Hizo ni kuku za watu wenye hawana meno. Kuku ni kuku ya kienyeji. Kuku ni kuku.
Unajua kuku ukuli mpaka mfupa. Na hizo vitu unakula mpata mpata unachanganya mfupa na nyama, mfupa na nyama, inaisha. Kwa hivyo nakuuliza, hiyo ni kweli ni kuku? Na ni kama kuku. Na ni kama mushroom. Lakini ni kama kuku, lakini haina ladha na utamu wa kuku. Kuku ni kuku yenye unashika mfupa. Eh? Haleluya. Haleluya. Narudia haleluya. Ukitaka ujue uko karibu na kubarikiwa, ukunjangi pesa. Ukiona unakunja pesa mpaka hivi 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 hivi, kanabaki hivi, uko mbali. Nakwambia ukweli, uko mbali. Uko mbali. Ukiona siku yenye utaanza tu kuweka pesa zako mahali kwa bahasha ama straight, hata wengine wanaweka kwa kitabu straight, zinakaa, ujue umekaribia. Hata kama ni 200. Ati unaanza kulazimisha. Si ulisikia wasichana walikuwa kwa mlango wakijilazimisha kusalimia mfalme mpaka wakauawa? Mpaka uwe yenyewe inakuja tu, hakuna haja kunja, weka hivi, weka. Utakapoanza kuona wangapi wameanza kuona hiyo dalili? Ai, mko mbali. Hakuna hata mmoja. So ukiona unakunja kunja pesa, unaroga pesa. Pesa hata ukipeleka kwa banku kama umekunja, wanaweza kupiga. Wanakuuliza kwani pesa yako unakunja unaroga, utumii? Pesa inafaa ikuwe straight. Jaribu hata kwa madhabahu, leta pesa ikiwa straight kama matawi. Utaona ukibarikiwa. Kuna noti hata ya shilingi 10, ya 10 zile za kitambo. Ukiipata mtu ameiweka unaweza fikiria ni mpya. Unaweza sema haleluya. Jaribu. Na kama unataka ubarikiwe sana, unataka ubarikiwe na uonyeshe Mungu umebarikiwa. Ukiwa na 3,000 ama 1,000, enda kwa benki. Kama unajua unatoa sadaka kesho, enda kwa benki na ujue pesa yako imejikunja kunja, enda uambie wakupe mpya. Wakikuuliza kwa nini, waambie napeleka kanisani. Then upeleke kanisani pesa yenye imesimama tu hivyo, iko tu straight, uweke pale. Na nikichukua ile 1,000 imejikunja niweka hapa, ingine imejikunja imeraruka kidogo, na hii yenye iko straight niweka hapa, nikwambie ndio uchukue, wala hii utachukua hii. Utachukua ile, na yote ni 1,000, but utachukua hii kwa sababu iko sawa. Utakapoanza kuona tu naweka fedha straight mahali, nakwambia, nawaambia, si mnafanyia matajiri, huwezi kuta pesa yenye imejikunja. Lakini utakapoona tu umeanza mama, umeanza tu kuweka zinasimama tu pesa tu straight, ujue umeanza kuhesabu baraka. Lakini kama bado unakunja, bado ungali na safari. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda, ninaweka watoto wako mbele zako kwa kiwango kikubwa cha imani, na kataa roho zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, mfalme muumba mbingu na nchi, simama imara utetee watoto wako. Babu, watakase na wainue kwa jina la Yesu Kristo. Naamini atakuomba. Naamini atakuomba. Narudia, naamini atakuomba. Naamini atakuomba. Jenny Adhiambo, pigia mama nyumbani simu, muulize kichwa inamsumbua saa hii kwa nini, na ameota ndoto gani saa hizi, saa hii, saa hii, saa hii. Alafu anasema macho yake hayaoni vizuri. Anasema macho yake hayaoni vizuri. Ilipofika saa 3 usiku, kitu ilikuja kama inapiga upande wa macho yake ya mkono wa right. So ndio hiyo kitu inamsumbua, alafu hajaota vizuri. Ameotaje? Anaota vibaya hivyo. Roho Mungu anasema hivyo, alafu muamshe, muamshe, muamshe amke. Muamshe. Masi Baraza, simama. Masi nani? Masi nini Masi Baraza. Masi Baraza. Unasikia chenye anasema? Unasikia chenye Roho Mungu ananishuhudia? Sisemi, nilikuwa naongea na yule.
So Mercy Baraza, unasikia chenye Mungu ananituma kwako. Baba Yesu anasema tukutakase, tukuombee kwa sababu ya kuumwa na umbwa. Roho Mungu anasema utaumwa na umbwa, mumeumwa na umbwa. Chunguza chenye Baba anasema, ambayo itakuja kwamba isababisha magonjwa katika kitovu. Magonjwa yatakukaza sana kuanzia kitovu na kushika upande wa mgongo, yani round. Ili jambo litakusumbua sana, alafu itafika mahali uanze kuona damu ya kila wakati, yani damu tu damu mpaka wanashindwa sana ya nini. Ya nini sasa kutiririka? Unajua damu. Then nataka kuambia hivi, wadada, sorry kupoint wanaume na point wadada. Kama unaona unasumbuliwa na damu kila wakati, kuna damu mara mbili. Kuna damu ya ugonjwa na kuna damu ya hedhi ya kawaida. Kuna dada aliyeniuliza swali akasema, naogopa kuja kanisani maana niko kwa hali si nzuri. Nikamuuliza, unakufa? Akaniambia hapana, hali si nzuri. Hali si nzuri. Hilo tumbo linakuuma. Lina kasoro. Niko kwa ile hali ya wamama, siwezi kuja kanisani. Kwenda huko. Dada, hujapiga simu. Unajua nasubiri wewe. Sasa nifanyaje? Omba Mungu afungue, amfungue mahali alipoona hata kuwa mteja. Unanipata?
Ni ukweli niko na shida mgongo inaniumanga sana.
Itauma hivi round. Alafu itakusumbua.
Inaniumanga.
Baba anasema uliumwa na umbwa. Wewe uliumwa na umbwa?
Asijaumwa na sister yangu ndiye aliumwa na umbwa kwa wadosi. Alikuwa anafanya kazi huko Amboseli. Akaumwa na umbwa nini mkono, alafu mdosi akamwachisha kazi.
Aliumwa na umbwa ya boss. Alafu mdozi,
Akamwachisha kazi. Sasa ile mkono ilikuwa imefura, akamwachisha kazi.
alafu
Akampeleka tu akadunga sindano tetanus, akamwambia tu utafanya kazi kwa nyumba yangu. Ati mbona umbwa imekuuma na haijai uma watu.
silikuwa ashtakiwe.
Alienda tu na akaenda. Sasa kutoka hapo anasumbuliwanga tu na mwili inafura tu yote, miguu zinafura mpaka anashindwa kutembea.
Sinaona Mungu ameninenea ukweli. Naitwa Nabii Asheri. Nabii
Ashe.
ambiwangi kitu, ni Mungu ananiambia. Sasa wewe umevaa mwili wa dada yako. So unasitikia yeye. That's why your picture imenikujia kwako. Alafu wewe mwenyewe magonjwa ya mwili hivi. Then baba kusema kusukuma. So kuna kuumwa na umbwa, sumu iko ndani ya mwili wake. Sasa itamletea shida. Mwili wake inafananaje?
Ka black, mguu zake zinakaanga black, hata inafikanga mahali anashindwa kutembea. Akienda kasi mahali inaanza tu kumuuma kwa kasi mpaka anarudi. Mguu zinakaa black. Anatembeanga hata akinini kama mtu mlemavu miguu zake.
Duniani haujuangi, unaweza tu kuwa vizuri leo, kesho unapata siwezi vizuri. Yesu anasema ujikazie katika imani, uangalie katika hali ya moyo wako, uangalie katika familia yenu, na muone vile ibilisi anataka kuwashambulia. Sasa yeye hicho ni kipimo chake cha imani. Vile ibilisi alikuja na akamshambulia na kuweka mwili wake ikaa hivyo. Lakini atapooza. Kupooza ni kutotembea. Na saizi nakwambia atapooza. Kesho ni Sunday, mwambie mprepare. Alafu kuja na unikumbushe. Unajua mimi napenda kusahau. Ukija utaambia nani? Utaambia bishop, maana nikiwa na watu, nikiwa kwa neema tofauti. Alafu tumpigie simu nikiwa hapa na umwambie nitakapomsaidia achukue maji, no, anichemshie strong tea. Jug ngapi? Jug moja kama imejaa. Na aweke ndani mwa jug moja, anunue majani haya ndogo, si ndogo nitakwambiaje, sijui ni 50 grams au inaitwaje. Kadogo. Ataweka ndani yote, alafu ichemuke. So sijui itakuwa saa ngapi na ifai ipoe.
Ikiwa moto kidogo kidogo, ikiwa kali kabisa nyeusi, nataka nimwambie kama amesimama ndani, nitakuwa nimeokoa dada yenu, asema Roho wa Bwana. Na unikumbushe, nitakuwa nimeokoa. Na wewe mwenyewe ujiaminie. Shida yenye itakuwa tunayo ni vile nimekuambia, itakuhangaisha, haitakupa amani, hata ukipata maisha itakuwa inasababisha ndoa hakuna, sababu ya hiyo tu. Maana mwanaume atachoka usipoomba saizi na kuikemea, alafu kwa sababu itaanza ni shida itakuwa ndani mwa tumbo tu, shida itakuwa tu ndani mwa tumbo. Hakuna mahali pengine utapata mambo haya, ni Edeni tu.
Hapa ndio mara ya pili kukuja.
We ni mgeni.
Naishi Uthiru.
Akipigia Yesu makofi. Kuja hapo kuweke toba. Mimi sitakuachilia hivyo. Sasa we ni mara ya kwanza unasema unatoka Uthiru. Sasa kuja hapa, kilichokuleta kutoka Uthiru shauri yako. Utajua ujui. Kama unapenda kwenda kanisa tu ya leta havana, leta havana, shauri yako. Kuja hapa kwa toba mpaka tukufungue. Mpaka tukemee hiyo spirit ya evangelist wako. Saidieni huyu dada. Na wewe mwenyewe umesikia. Funguka. Nataka Mungu akupe amani leo. Nataka Mungu akupe amani ulichokuwa nazo. Yesu akusaidie. Imagine Mungu ananishuhudia mpaka Masi Baraza. Nasikia Roho Mungu akisema. Na anasema ni mgeni ukumbuke. Ingosi unakaa na ngoma yako karibu. Utakuwa unanichezeanga kila mkesha. Mungu akubariki sana. Nitakutafutia sasa, naona wadada wanajaribu kucheza hizi zingine ndogo. Unakaa tu nayo hapa. Hata usikae huku, unakaa hapa mbele. Unakaa tu hapa mbele. Nashukuru Mungu maana ulikuwa uendangi kanisa. Napenda watu. Naokoanga hivi watu. Alafu nakuta mtu mwingine anakuja kuharibu kwa kanisa. Na nimetoa tu mtu mbali. Alafu akiwa amesimama mtu anakuja, nisaidie namba yako ya simu. Alafu anafikiria amepata mtu mzuri. Akifika nje, ta, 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 ta. Tubu na ukatae kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vikwazavyo katika njia ya mwana wa Adamu. Yesu katika familia huyo dada Masia. Baba, ambalo pepo lililosimama la magonjwa yasiyo na tiba walisukumiwa mabaya. Baba, pepo ambalo linaweza simama la damu, damu, damu. Muondolee Baba, muondolee kwa jina la Yesu. Yesu muondolee mwana wa Adamu. Fungua njia zake Baba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Umsaidie usikae tu mama. Ili likitoka linakuingia, nakwambia ukweli. Usikae tu kama ati yeye ndio mwenye shida. Usipo Litoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, riswa, riswa. Bishop muaminie kwa jina la Yesu.
Asante. Asante baba yangu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Angalia baba yangu, naweka kwa mikono zako siku ya leo Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu ni mtoto wako Baba wa mbinguni siku ya leo. Angalia na ikata anga zote Baba wa Isaka. Angalia na iharibu anga zote Roho Mtakatifu. Anga zote zile zinakuja inaleta mateso. Anga zote zile zinakuja inaleta maugonjwa. Angalia inakuja inatesa mwili yake. Hiyo maugonjwa naisanya kwa anga. Hizo maugonjwa naiondoa baba yangu. Ondoa maugonjwa, ondoa Jehova. Ondoa hizo maugonjwa baba yangu. Ondoa kwa mwili yake baba yangu. Ondoa mara ya kwanza Jehova. Ondoa mara ya pili baba yangu. Ondoa mara ya tatu Jehova. Ondoa mara ya nne baba yangu. Ondoa mara ya tano Baba wa mbinguni. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa baba yangu, ondoa. Anga zote za kila aina. Anga zote za magonjwa. Nasema ondoka kwa hii mwili. Ondoka sasa. Ondoka. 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 Ondoa. Ondoa. Ondoa hizo. Ondoa baba yangu. Ondoa Jehova. Ondoa. Ondoa anga yote. Anga za kila aina. Anga za kila aina. Ondoa. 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 Mara ya kwanza toka. Mara ya pili toka. Mara ya tatu toka. Mara ya nne toka. Mara ya tano toka. Mara ya sita toka. Mara ya saba toka. Asante baba yangu. Leta amani Jehova. Leta ushindi. Leta uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kemea your spirit, Bishop.
Anga zote za kila aina.
Na wewe uamini kwa jina la Yesu Kristo.
Anga zote za kila aina. Na iondoa anga zote baba yangu. Anga zote zinaleta vikwazo. Anga zote zinaleta mahangaiko. Angalia na iharibu kwa hii anga. Angalia na iharibu kwa hii anga. Nasema ondoa baba yangu. Naikemea anga zote. Naitumia swa sasa. Nasema malaika wa Jehova, ondoa sasa. Ondoa hiyo anga. Ondoa hiyo anga. Ondoa hiyo anga. Ondoa hiyo anga. Ondoa sasa. Ondoa. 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 Mara ya kwanza choma. Naichoma anga zote. Naichoma anga zote. Naiharibu anga zote. Anga zote za mapepo naiondoa sasa. Nasema ondoka. Ondoka, rudi kwenu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Leta uponyaji baba yangu. Anga zote zile zile kwena inuka. Watu wote wenye wamekufa, spirits zote za anga, spirits zote za anga, watu wenye wanaleta vikwazo, watu wenye wanaleta mahangaiko, naiondoa kwa hii anga, naiondoa kwa hii anga, ondoa kwa hii anga, ondoa kwa hii anga, ondoa baba yangu, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao. Asante baba yangu, asante, wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Umemchukulia hiyo neema. Kesho ombi la moto, na tutakaa naye kuanzia asubuhi saa 2.